Yao ya kwanza kabla ya ligi kusimama dhidi ya Fountain Gate FC. Wakajua jana pia watakuja kushinda, lakini mambo hayakuwa mambo kwa upande wao. Leo hii
Walipata sare lakini.
leo wamepata sare.
Walipata sare wakasi ndo kama sema ndo kama sasa
Jana wamepata sare. Sare iko wapi? Huyu
Sasa
ngoja taratibu, ngoja basi.
vipi?
Ebogasi hapa akachambua, ni mshabiki wa Simba kinda kinda mpaka kadi anayo. Yaani yeye kajiweka kwenye unabii. Unajua ukiitwa nabii, unabidi utendee kweli kazi. Sasa Ebogasi leo yani ana doa ana nini, kachambua iliyo clear, mshabiki wa Simba yani amenyoka.
Amenyoka.
Na ndio maana mwanzo mzee Mwenda akapaka mafuta, Ebogasi kaja akamwambia ile ilikuwa ni goli. Yaani mwenyewe kashangaa. Kwa nini alikuwa goli?
yaani unachokuona hapo umesikia nani?
Kwa hiyo ukisema kushinda sawa, jana mtu mzima kainuliwa, kavushwa kwenye ngazi, kaenda eneo linalotakiwa. Lakini ukisema jana Pamba sio kafungwa, hajafungwa.
Sheria
Amefungwa.
Akabebwa.
nasemaje?
Sasa
Kwa sisi sawa.
Speaker, sheria nasema hivi, mwamuzi ndo mtu wa mwisho.
Ndio. Wa mwisho.
Na niwakumbushe tu watu ambao hawajui, sisi wasimu wa Pamba na Simba haujaanza leo.
Ndio umeanza lini mchungaji?
Umeanza kipindi hicho inaitwa TP Lindanda.
Wanatipi Linda ndo wanakawe kamo.
Ya kipindi hicho hata Afrika Mashariki wale walikuwa kutufunga goli 3. Tulicheza ngao na tulicheza zile mechi za Afrika Mashariki, walitufunga goli 3.
Mwekee vizuri Mike.
Pamba kama Pamba. Kwa hiyo sisi na Pamba hatujaanza upinzani leo, tulianza zamani. Kipindi hicho kipa wao alikuwa anaitwa Paulo Chungura. Namba 2 alikuwa anaitwa David Makalebela. Namba 3 alikuwa anaitwa Deo Mkuki. Namba 4 alikuwa anaitwa Hamza Mponda. Namba 5 alikuwa anaitwa George Masatu. Namba 6 alikuwa anaenda Hussein Masha.
Aha.
Namba 7 alikuwa anaenda, namba 8 alikuwa anaenda Juma Amiri. Namba 9 alikuwa anaenda Mfumo Felician.
Zizo.
Yeah. Namba 10 alikuwa anaitwa sijui nani, namba 11 ndio hivyo hivyo. Hiyo makelele ya.
Umetisha. Sasa.
Hiyo Pamba ndio ilisumbua sisi, tulikuwa tunapigwa 3 kama tumesimama. Kwa hiyo wale ni wapinzani wetu kutoka siku nyingi.
Okay.
Kwa hiyo jana ile mechi ya jana ilikuwa si mechi, ni mechi za visasi za miaka nenda rudi.
Ndo.
Kwa hiyo mechi ya jana sikupata goli moja, ni ushindi mkubwa sana kwetu.
Okay.
Ya kwa hiyo tunapokutana na Pamba miaka yote mechi zetu zinakuwa tight sana.
Hasa wakiwa Mwanza.
Hasa wakiwa Mwanza. Na mbaya zaidi ni kwamba watu ambao hawajajua sehemu ambayo Yanga anapata nafuu miaka yote, akienda Mwanza akikutana na Toto Africa, Pamba anakuwa na shida. Sisi shida yetu kubwa ni Pamba anatusumbua toka. Kuna vijana wamezaliwa 2000 hawajui.
Na wanasema kuna watu wameshukuru kuiona Toto Africa nimeshuka daraja. Na hivi sasa
Wapo
Na bahati mbaya au bahati nzuri kuna watu wengi sana hawajajua kwamba hao vijana waliozaliwa 2000 kwamba Pamba, Toto Africa. Kwanza Toto Africa kukutana na Pamba ni wapinzani.
Kama Coast na African Sports.
Ya, ni wapinzani na Afra Sport ya. Lakini sasa akienda Simba wote kwake ni wapinzani. Lakini Yanga akienda wote wao ni watu wa kawaida.
familia.
Na ndio maana umeona yule jana amevaa ile nembo ya nini? Ya GSM. Nani huyo Pamba amezaminiwa na umeanza ndo amezaminiwa.
Sio jana, si tangu msimu umeanza.
Sasa kwa hiyo mechi ya kwanza ya jana tulipaniwa sisi na uongozi kwanza wa mkoa kwamba kuhakikisha kwamba Pamba inapata nini? Ushindi. Na hao baadhi ya viongozi wa mkoa ni Yanga damu. Kocha mwenyewe Minziro mpaka jana anataka kupigana jana kwa sababu ni Yanga damu. Kwa hiyo jana sisi tumeshinda kwa kutumia uzoefu na kwa maana timu
Kwa
Sawa sawa.
kubwa.
hiyo jana mlikuwa mnashindana na watu wawili.
Tumeshindana na watu wawili, mkoa pamoja na hao wengine wanao ambao wanajulikana walikuwa nyuma yake.
Mtumishi.
Ndio maana unakuta hela aliyoahidiwa ni nyingi. Yaani Pamba ameahidi hela na kuna watu wengine wamejitokeza wakaahidi. Kwa hiyo jumla walikuwa wanachukua milioni 50. Kwa hiyo sisi tuliingia kucheza na watu hawa, huyu wa pili ambaye hajulikani na huyu wa mkoa.
Wawili.
Kwa hiyo na ndio baada ya ushindi sisi tulifurahi maana tumewafunga dabo watu hawa wawili.
Ndio.
Na nikuhakikishie ndugu spika, hizi ndio dalili za Simba kwenda kuchukua ubingwa. Mimi na uzoefu.
Kwa dalili hizi
Acha vijana walio sasa hivi hawajui hawa kina nani hao. Uzoefu wangu uzoefu unaniambiaje?
Kina Geoff Master. Ndio.
Simba akishinda mechi 5 nje ya Dar es Salaam, Simba ni bingwa.
sasa nataka nikuhakikishie
Na siku zote wanaomnyima Simba ubingwa ni mikoani. Na sisi sasa hivi karibu mechi zote ya Kigoma tumeshinda goli moja. Tukaenda tukakutana na nani? Mbeya tukashinda goli moja. Hawa jana tumewafunga. Mechi karibu 4 au 5 tumeshinda ugenini. Hizi ndio tiketa za ubingwa. Sasa Simba leo ana pointi 28.
wasala
Uliza wa pili anayefuatia na pointi ngapi?
24.
24. Kwa hiyo yeye hiyo mechi ataka kucheza na Mashujaa, shughuli ipo. Yanga hapo tena anaanza kudondosha pointi. Simba akasema pale pale. Kwa sababu gani? Tulikuja kugundua mechi ya Azam na Yanga. Tukagundua Yanga labda atajipapatua akaja kafungwa. Tukasema kwa sababu kafungwa na Azam, mechi inayofuata na Tabora, labda atajipapatua kafungwa tena.
sasa
Na Yanga washukuru kalenda ya FIFA. Wangeendelea vile vile, maana wamefanya mabadiliko ikiwa kalenda ya FIFA inaendelea. Maana yake Yanga angepoteza mechi nyingine. Shida ya Yanga si mwalimu. Shida ya Yanga ni wachezaji. Hata sisi mwaka jana tulijua shida ya kwetu sisi Mwaka jana, mwaka juzi, shida yetu sisi ni wachezaji.
Wastara hapo hapo.
Kumbe shida ni makocha. Tukamfukuza Robertinho. Tukamleta nani? Benchika. Tukagundua kumbe shida sio makocha, tubadilishe timu. Kwa hiyo hata Yanga Afrika nao shida yao kubwa sio makocha, shida yao kubwa ni wachezaji.